Tuwapigie makofi mengi. Kanisa linakutegemea mwanamke, eh? Linakutegemea mwanamke. Na in fact kanisa linakutegemea umwangalie mchungaji. Ikiwezekana awe kama ni designer wa nguo, umshauri ili asimamapo asiboe watu. Amen. Yaani kisimama hapa hivi, ukiona siko vizuri unanifuata, ili maana nasimama mbele za watu. Wanawake, hiyo ni sehemu yenu ya kazi. Na hapa kwangu wapo, lakini sio wengi. Naomba mkae. Wapo watu ambao wanafanyaga tu ni wakiona sura ya mchungaji Kaguo Flora. Wakiona sura yangu watafanya kila kitu na kuongeza na kufanya na kuongeza. Lakini nao wanawake wachache ambao nipo au sipo wanafanya kana kwamba nipo. Naomba wasimame tuwapigie makofi. Siwataji ila tu. Mimi nimewaona na kuwafuatilia. Sisitiza uyaandike, kuyasisitiza, kuyajazia pale tulipokuwa tukiongea. Jambo la kwanza, msichana, mama, jitambue. Tambua nafasi yako.
Ili kuepusha anguko la taifa lake, Abigaili alitenda kwa hekima ili kuepusha msiba. Simama, inuka, unaweza, wewe ni shujaa. Oh, simama, unaweza,
Lakini kama wewe ni mjane ama hujaolewa, tunategemea kwamba katika maisha yako hayo ya ujane au ya kutoolewa au ya kuachika, tunategemea kwa tunajua una familia. Na
Bwana, haleluya. Vyombo vya sadaka tafadhali, mashas. Naomba mfanye. Jehova Yesu asifiwe. Andaa sadaka mbili tu. Haleluya. Wakati huo makanisa mengine
Tunataka tukapige kelele kwa Bwana leo. Haleluya. Twende tena namna hii.
Naomba tujiandae kwa ajili ya wimbo special wa shukrani, wakati naenda kuikaribisha familia ya Mzee Titus Kaguo kwa ajili ya kutoa shukrani. Karibu sana baba kwa ajili ya ibada ya shukrani. Naomba tuimbe wimbo wa shukrani.
Kongamano wana adhabu. Mwakani tunataka shilingi 100,000 kwa ajili ya adhabu, na hiyo 100,000 itakuwa kwa ajili ya matumizi ya chakula ya kongamano la mwaka ujao. Naomba nipelekeeni salamu. Amen. Pastor Tupokile utawapigia mama Mkote umwambie kwanza wajaniaga, na pili tulikuwa tunamaliza kongamano leo, sio jana. Haleluya. Lakini tuna kanisa kutoka Dar es Salaam, katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala nafikiri. Karibuni kutoka Msongola kule, naomba tusimame. Msongola yote. Haleluya. Wakiongozwa na mama mchungaji hapa, wamevaa blue nzuri Bariki sana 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 sana. Lakini tuna mama mchungaji kutoka Lindi pamoja na timu yake kutoka Lindi, all the way from Lindi. Makofi na vigelegele kwao jamani. Haleluya, haleluya. Imekaa poa sana. Lakini tuna kundi la kutoka mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya mko wapi? Wanyakyusa mko wapi? Ndaga fijo, Mgonile fijo. Makofi na vigelegele kwao. Haleluya. Hawa watu wa Mbeya, ndugu zangu, tunatakiwa kuwaheshimu. Kwa mfano anayetoka wilaya ya Rungwe, Lupa, kama ni mwanamke mwambie you can make it. Mwambie watu wawili watatu, you can make it. Amen. Na kama ni baba mwambie baba nipe nafasi. Kama uko karibu na baba mwambie baba, tunaomba nafasi, tunaweza, tupeni nafasi. Kama mmekaa baba watupu, basi muambizane, wacha tuwape nafasi. Wanaweza, sio tuone kama wanaweza, tunaweza kwa sababu tunaye Bwana Yesu. Basi tumpigie makofi Bwana Yesu tunapokaa. Karibu ukae. Nataka niongee mambo mawili matatu. La kwanza ni shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kongamano ambalo tumelimaliza. Na mshukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo alitupatia. Kwa wale ambao walikuwa hawajabahatika kufika, tumekuwa na kongamano kubwa la siku 5 ambapo tumekuwa na wahubiri. Wakati naongea nataka praise team, kama wewe ni praise team, sio wengine wako huko, wengine wako huko. Amen. Alafu na nitawaruhusu tukae hapo hapo. Amen. Maana najua uchungu wa kusimama na maumivu yake. Maana mimi ndio mtu pekee nayesimama masaa mengi katika ibada. Nasimama kuanzia saa 4:30, saa 4:30.
Jinsi ambavyo WAMI Dar es Salaam wamepanga, wametushirikisha toka awali. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ni neema kubwa kuliko tungefanya sisi kama Dodoma. Mungu awabariki WAMI Dar es Salaam, Mungu awabariki viongozi wote wa WAMI, Mungu azidi kukuinua Pastor Flora. Asante.
Pokea zawadi yetu. Amen. Wamama wa WAMI tukasema hatutamwacha, tuna mchungaji wetu Pastor Getu. Wamama WAMI amekuandalia zawadi nzuri sana, tunaomba uipokee. Asante, warudishiane. Jehova Yesu asifiwe. Mwenyekiti alikuwa hajamaliza.
Haleluya! Tuna mchungaji mwingine, tuko na mchungaji wetu kadogodogo, akisimama hapo hakana jambo lolote. Amen. Kwa niaba ya wamama wa WAMI wa mahali hapa na wa mikoani, kwa wageni, kwa wale wenyeji wa Singida, tuna kanisa Singida, tuna kanisa Dodoma, tuna kanisa Lindi, tuna kanisa Msongola, tuko sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa mwenyeji wa Dodoma utatutafuta tukuelekeze kanisa lilipo. Tamanio la moyo wangu tuwe na kanisa Tanga. Amen. Pasta, kwa niaba ya wamama wote wa makanisa yote, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa siku ambayo tuliisubiria kwa mwaka mzima, na hatimaye siku hii ya leo toka tarehe 6 tuko mahali hapa kwa ajili ya kongamano. Wengi tumejifunza, na hata siku ya leo tunakwenda kuhitimisha.
Kongamano letu ambao tutoka hapa tutajiandaa kwa ajili ya mwakani. Wamama wa WAMI wakasema lazima tumpe zawadi mchungaji wetu. Tuna kidogo ambacho tumekiandaa, tunaamini kwa neema ya Kristo unakwenda kukipokea. Amen. Wamama wa WAMI wote tumeshirikiana kwa zawadi nzuri mno. Napenda nimkaribishe mama yangu, karibu kwa ajili ya kumpa Pastor zawadi. Kama una neno, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii tena, kwa kututunza sisi pia walimu, umetuvumilia, umetembea na sisi kwa namna jinsi tulivyo. Mungu akubariki, Mungu azidi
Kwa kutuamini, tunakushukuru kwa kutuvumilia yetu kama wamama wa WAMI. Sisi wanawake mashujaa wa Injili tuko
Neema ya Bwana imeshuka, neema ya Bwana imeshuka kwenye kiti cha Bwana. Kisima kimetibuliwa, usikubali kukaukiwa. Kisima kimetibuliwa. Raboseketereweza. Baba, sema nasi Bwana, sema na watoto wako Bwana, usitupite mchana wa leo, usitupite Bwana, usitupite Yesu, tunahaja na wewe. Wamama wanataka kukutumikia Bwana, wakiwa Bwana Yesu, Bwana Yesu, wamama tuna haja na wewe Bwana, tukaitende kazi yako kwa uaminifu. Baba sema nasi, Baba sema nasi mchana wa leo. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua Mfalme wa Falme. Neema ya Bwana ikawe juu yetu mchana wa leo. Neema ya Bwana ikatubebe. Bwana Yesu, usituache, tuitendee kazi yako Bwana. Baba, usiwapite wanawake hawa Bwana, tukaitende kazi yako kwa uaminifu Mfalme. Yesu, mchana wa leo Bwana, usituache. Ribokora riko sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, tuko tayari kuitenda kazi yako mahali hapa. Tembea Bwana, tembea juu ya watoto wako, tembea mchana wa leo, tembea kila mahali Bwana. Tunapotoka mahali hapa, tusitoke kawaida, tukayatendee kazi, sio tukachukulia kawaida, basi hata tukiwa kule mitaani tukatendee kazi. Hii neema isitupite katika jina la Yesu. Neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Kristo. Liko Rabosaya Riatarabosi Oroko Eriko Narabosi Riko Rabosi Orabokoya Rakaria.
Na kufanya watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen.
Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti.